Fresh. Bana, pisha mbele huko, muda mchache unalia huku unasimulia bwana, nimeanguka mpaka kama ulishawahi kusikia kigogo kwa nyuma, mtu anakalia kigogo kwa nyuma, ndo niko hapa bwana Kigogo. Nimemfuata mtaalam wa kuitwa Nabii Meja, shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upopo. Aga, mambo vipi mtaalamu?
Oi. Poa, niambie.
Shwari?
Freshi.
Mambo safi?
Kama kawa.
Naona umetulia.
Niko kijiweni kwangu hapa natamba tu.
Wanasema sehemu hii yote Kigogo, wewe ndo mtu maarufu.
Afu umashuhuri wangu sio jana au leo, maana mimi tangu mwaka 90 1995 2005 naonekana kwenye kideo. Kwa hiyo sio umaarufu wa kutamba kutafuta kwenye masuala ya michezo. 2005 mimi nafanya nyimbo ya Mapepe na Kingwendu, kwa hiyo kawaida kuonekana kwenye vitu kama hivi.
Tulia tulia tulia, wewe demu mapepe.
Sasa sio leo, hao wasanii wenu ambao wanatamba tamba kipindi hiko walikuwa wanafutafuta kamasi hivi. Yes.
Bwana, mimi nimekutafuta tupige stori nyingi sana. Likiwemo tuanzie jambo la mshambuliaji aliyekuwa mshambuliaji tunasema, maana yake mwenyewe amesema ameshavunja, amefuta, ameandika barua ya kuvunja mkataba Prince Mpumelelo Dube. Kwa maana jana tumeona barua kwamba kutoka klabu ya Azam ikisema wanamtaka Prince Dube, wametuma ofa. Wewe nadhani taarifa hiyo imekufikia. Ni kama kweli mtafanikiwa kumpata Dube, unaona atawasaidia kutokana na mahitaji ya timu yako?
Hawezi kusaidia kwa sababu wachezaji wa design yake sisi tunao na tumewasajili wawili katika viwango vile vile vya Dube. Kwa hiyo sidhani kama na ninavyoangalia mimi naona kama ni namna ambavyo viongozi wanashindwa kuwajibika katika nafasi zao, kwa sababu hasara walioingia ya wachezaji wawili hawa, huyu Fred na mwenzake Jobe, wanataka kuingia hasara ya tatu. Kwa hiyo ni hasara kwa sababu ni wachezaji ambao hawaonyeshi katika mpira.
Hao ni hasara kumbe.
Huwezi ukawa na mastreka wawili afu wote ukalazimishia wacheze kwenye game moja, maana tayari unafanya rotation, yani huna uhakika yupi ambaye anaweza akakupa chochote. Kwa hiyo kiukweli Dube wala sioni kama anaweza akasaidia chochote Simba. Huo ni mtazamo wangu. Kwa mwingine anaweza akaona tofauti, lakini mimi sio, naona ni design ya wachezaji wale wale ambao si Simba tunao pale.
Lakini Dube ni miongoni mwa washambuliaji ambaye tangu amefika kwenye ligi kuu, kwa maana ya takwimu namba zake zinaonekana kuwa bora. Msimu wa kwanza akifunga magoli 21, wa pili 14, wa tatu akiumia akifunga magoli 7, na sasa hivi na akiwa ashafunga goli 7. Uone kwamba
Angalia goli ambazo amezifunga, ni goli ngapi za uwezo, ni goli ngapi za penalti, goli ngapi za nini. Alafu bado kwa target ambayo Simba ninaiona sasa hivi na malengo ambayo wanatuambia kwamba target yao ni nusu finali kwa sababu hawajafika na finali. Sasa unapoendea katika hatua kama hizo, wenzako wakina Al Ahly, wakina sijui nani Mamelodi wanasaini wachezaji wa viwango vikubwa. Wewe bado ukionang'ania kwenye viwango vya Dube, maana bado hutaki kwenda mbele. Si kwamba ni mchezaji mbaya. Kwenye ligi yetu hii anaweza akafunga sana, lakini tunapoenda kimataifa, mashindano ya kimataifa, yani huyo Dube sisi hatutoshi. Yaani hatutoshi, ni wachezaji wale wale ambao wa kawaida kawaida. Mimi binafsi ninavyoangalia hivyo, sioni kama anaweza akaleta chochote Simba pale.
Tarehe 29 uwanja wa Benjamin William Mkapa mtacheza na National Al Ahly. Tayari ishatoka ratiba kutoka kule CAF. Vipi, mnatoboa kwenda nusu fainali?
Kwa hiki tunachokiendea, kama pia tunamhitaji Dube, tunatoboaje sasa? Maana tayari sasa hivi
Kwa hao wachezaji mliokuwa nao, achana na hii tetesi kwanza.
nisikilize, hatuwezi kuacha tetesi ya Dube. Hii tetesi ya Dube inakwenda kugawa mashabiki, inakwenda kugawa viongozi, kwa sababu imetoka rasmi kutoka kwenye ukurasa wa Azam.
Azam.
Alafu mpaka sasa hivi huoni kama Simba wameipinga. Na ukiona Simba hawaipingi, maana yake tayari ina ukweli ndani yake. Kwa kuna baadhi ya watu wanatafakari, huyu mchezaji ambaye ni pancha, ambaye ana majeruhi kila siku, unatakaje awe kwenye kikosi chako cha kwanza? Alafu cha pili, bado sisi hatujatulia bado kwenye uongozi wetu. Kwa hiyo mechi tunayoiendea ya Al Ahly ni mechi ngumu kuliko kawaida, kwa sababu wale wenzetu wametupita kwenye kila kitu. Lakini kwa sababu mpira ni una matokeo ya kikatili, lolote linaweza likatokea kwenye soka kikweli, lakini tuna mzigo mzito mno. Yaani mzigo tuliokuwa nao ni mzito, kwa sababu unatakiwa mechi wa kucheza na National.
Mzigo upi huo?
Umeelewa? Kwa sababu ile ni timu kubwa na inajulikana mafanikio yake. Na hiki tunachokiendea sisi kwa maana ya kikosi, mpaka sasa hivi hatujui kama tuna golikipa namba moja, golikipa hatumjui. Striker kila siku anabadilishwa, mara acheze huyo nanili Jobe, mara acheze Siu Freddy. Kwa hiyo bado tuna changamoto. Kiukweli tunaendea mechi nzito, na ili tuweze kufanikiwa mechi hii tunatakiwa tuiamue hapa hapa kwa ushindi wa magoli mengi. Sasa magoli mengi unamfunga nani? National unamfunga goli mengi?
Unaweza kumfunga. Jana tuliongea kidogo ukaniambia bwana, uone Simba kama inaenda mbele na wewe hutaki ifuzu.
Binafsi mimi sitaki ifuzu, kwa sababu ikifuzu maana yake tutaona kama matatizo yetu yamemalizika. Umeelewa? Unajua kuna wakati unapokuwa na furaha unaweza ukahisi kila kitu dunia kama umeimaliza. Tunapofuzu kwenye hatua hii maana yake tutahisi kwamba yale matatizo yetu ambayo tuko nayo tumeyamaliza. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafuzu kwa kubahatisha tu. Mimi binafsi natamani Tuanguke ili tujipange upya. Yeah.
Mpigwe ngapi hivi?
Asio tupigwe ngapi? Yaani tutolewe tu. Kwa maana ya kupigwa ngapi? Hapana. Si kwamba nazungumza hivyo kwa na furaha, nazungumza kwa uchungu sababu viongozi wetu wameshindwa kutengeneza mazingira mazuri ambayo wanafanya sisi tujidai. Umeona wenzetu Yanga Afrika namna wanavyocheza. Unaona mtu una enjoy hata kuangalia timu. Timu yetu sisi unaiangalia lakini bado unakuwa na hofu kwa sababu hatuchezi vizuri, hatuna kasi, yani bado tuna huzuni huzuni. Kwa hiyo kuna wakati ambao Simba ulikuwa unaiangalia mwenyewe unafurahi. Unajua sasa hivi namna ambayo ya kufanya hata promotion mechi ya Simba ambayo Simba tunaiendea na Yanga wenzetu hawatumii nguvu sana kwa sababu timu yao yenyewe inajieleza. Sisi Ahmed Ally inatakiwa atumie nguvu mno kuhamasisha watu waje uwanjani. Sasa hiko kiukweli kinafanya mechi yetu siwe ngumu zaidi.
Simba na matatizo gani makubwa matatu? Na labda umesema watani zenu Young Africans wanafanya vizuri, wanapatia wapi zaidi?
Walichotuzidi sisi Yanga, waliamua kumwachia timu mtu mmoja. Yaani wakamwambia Engineer Hersi kama amemsusia vile, Engineer Hersi afanya anachokihitaji kwenye timu. Mara kwanza alikuwa anakosea kosea kwa sababu naye alikuwa mgeni kwenye football, lakini baadaye alivyokaa muda mrefu akapata experience, sasa hivi anafanya vizuri. Kwa sababu gani? Anachokifanya yeye anasajili wachezaji, anaangalia umri, anaangalia nini. Sasa sisi kwetu sisi bado tunang'ang'ania wale wachezaji ambao viwango vyao vishashuka. Yaani hatutaki kuamini kwamba mtu kama Saido hatuhitaji kwenye timu. Yaani sasa hivi kwa taarifa ambazo tunazipata kwenye kahawa kwamba Simba wanang'ang'ania tena kumuongezea tena mkataba. Umeelewa? Wakati Yanga walichokifanya wao, waliondoa wale wachezaji ambao sisi tunahisi kama ni wazee. Walimuondoa Subangala, wakamuondoa Shabani Juma, Faisal, sio nini. Wakaondoa wachezaji ambao waliona kama hawafikishi popote. Umeelewa? Wali hapo ndio wametuzidi. Sasa hata ukiangalia Simba na Yanga wanavyocheza, unaona Yanga namna wanavyocheza kwa kasi kubwa mno. Yaani ikitokea sasa Yanga unawatangulia kwa goli, namna wanavyolisakama lango lako, wewe mwenyewe utaogopa. Lakini sisi Simba tunacheza kwa kurelax sana. Kwa hiyo wenzetu wametuzidi hapo. Yeah.
Lakini nyewe si mna Mo ambaye amewafanyia makubwa.
Kafanya kubwa lipi kwa mfano? Yeye yuko pale Mo kibiashara zaidi. Kwa sababu mimi hamna jambo lolote ambalo alifanya kubwa likanimpress mbaya nikaona huyu jamaa amefanya. Kwa sababu yule ni tajiri kwenye makaratasi. Lakini utajiri wake bado kwenye
Kama hivyo kuwafikisha robo fainali za ligi ya mabingwa mara 5.
hiyo sasa hiyo ni mafanikio. Tulishawahi kufika huko. Sisi tulishawahi kucheza mashindano ya CAF hapa finali. Ujue mtu ili aweze kuwa bora avunje ile rekodi ambayo sisi tulikuwa hatuna. Kwa mfano, tukicheza nusu finali, tukacheza finali ya Champions League. Hapo ndio Mo anaweza akatoa kifua mbele akasema kuna jambo amelifanya. Lakini kama tumefika robo na tulishawahi kucheza michuano hii finali, manake hamna alichokifanya kipya. Lakini kwa mashabiki kahawa wanaweza wasinielewe hicho ninachokizungumza. Ili uweze kupata sifa lazima uvunje rekodi ambayo ilikuwepo kwenye kitu husika. Kwa hiyo ni kawaida tu sisi kufika robo finali, ni jambo la kawaida.
Kama ungepewa fursa wewe, mshambuliaji gani ambaye unaweza kumsajili ukamleta Simba na ukaona kwamba sasa hivi anaweza kuwafikisha kwa kiwango gani unaomtaka?
Kuna striker mmoja yule aliyotoka ASEC yule tulikuwa tunamtaka nani yule? Amechukuliwa. Kuna huyu akina Peter Shalulile akina nani? Mastreka wazuri wenye viwango vikubwa wapo.
Shalulile.
Yes, kwani Shalulile hawezi kuja Simba?
Mzigo mnaweza kumpa?
Sio sisi, yani timu inaendeshwa na huyo Mo. Sasa Mo kama yeye ni tajiri anashindaje kufanya hivyo? Moise Katumbi si unamuona anachokifanya? Amenunulia timu ndege, timu ina uwanja wake, inafanyaje. Kwa hiyo huyu utajiri wake atuonyeshe, sio tuone tu kwenye makaratasi. Kama kweli ni tajiri aonyeshe utajiri wake. Timu inashindwa kuwa na, mpaka sasa hivi Simba inatumia basi ambayo limepewa kwa msaada. Kwa hiyo yeye kama ni tajiri aonyeshe utajiri wake. Lakini kama yuko pale kwa ajili ya maslahi tuelewe. Lakini kiukweli kwa namna ambavyo utajiri wake unasemekana, ana uwezo wa kumchukua mchezaji yote, kwa sababu kuna kipindi alishawahi kutuuliza nimlete nani? Sasa alikuwa anatamba au alikuwa anafanyaje? Maana ana uwezo wa kumleta yeyote. Mimi naamini kwa utajiri ambao tumeambiwa nao anaweza kumleta mchezaji kama kweli anapenda soka. Lakini kama yuko Simba kwa sababu ya maslahi, hilo haliwezekani, kwa sababu wataangalia ligi yetu, bingwa anapata shilingi ngapi, viingilio shilingi ngapi, na matangazo shilingi ngapi, pengine analiangalia. Kama analiangalia hilo, kweli hawezi kuweka mchezaji wenye viwango vikubwa, hawezi. Lakini pia si lazima ulete mchezaji mwenye viwango vikubwa, lakini umlete mchezaji promising player, yani ambaye unaweza ukampa muda baadaye akaja kukupa kitu.